Akapewa majukumu mtu yoyote, mchezaji yoyote, na akatekeleza jukumu lake
Hata Mudathiri anaweza akacheza pale na pakawa vizuri.
na pakawa vizuri. Nimekutana na malalamiko, kuna mtu wangu mmoja, kuna mshikaji wangu kutoka Tabora, Didas Kunde, kanipigia simu mapema, yani yeye ni mmoja kati ya watu ambao wameniamsha asubuhi ya leo, akilalamika kwa nini tunaleta siasa kwenye mpira, Feisal anaachwaje? Yani Feisal anaachwaje kwenye timu ya taifa?
Hata mimi kuna mtu kanitext jana usiku.
Yani sasa nikamwambia mbona kama unanifokea?
Nafika home tu.
Sasa mimi ndo nimeita timu. Nyie ndo mzungumze kwenye redio. Feisal anaachaje sio ni? Unamwita Mkude.
Hata mimi kaniambia kwamba Feisal umemuita, mbona wakati fulani alimuita wakati hana timu, hajacheza kama miezi mitano sita alimuita. Safari kapata game kuanzia msimu unaanza yeye anacheza na anafanya vizuri, kinarudi kiwango hanamwacha. Kwa nini wakati ule alimuita wakati hana timu, amekaa nje zaidi ya miezi mitano, sasa hivi anaanza kukiwasha na yeye ndo anaongoza kwa kufunga ligi kuu ya Tanzania.
Kaniambia wewe mtu unamwachaje mtu ana hat-trick?
Yaani
Aya, sasa ndio anaongoza kwa magoli.
Sasa mimi hapo ndo tukaanza kurusha.
anakaza kula sasa hati yani, lakini ukiangalia wakati mwingine watu wanahoja kwamba wakati mtu alikuwa hachezi popote, amekaa
Anaongoza kwa magoli.
Aliitwa.
nyumbani, alikuwa anapata nafasi ya kuitwa. Sasa hivi anacheza na toka pre-season imeanza amecheza michuano ya ufunguzi wa ligi, amecheza ligi na michuano ya kimataifa.
Kimataifa pia.
Kwa hiyo ni mechi nyingi mwalimu amemuona. Inawezekana ni vizuri mtu ukawa hajaonekana kuliko akionekana, kwa sababu ukimuona unaona mapungufu yake ambayo yapo na unaona kabisa kwa muda labda uliopo hamwezi mkafanyia kazi. Lakini kama umuoni unamuita ili useme hebu nimuone yuko vile vile ama hapana. Kwa hiyo wakati mwingine walimu wanaingia kwenye hizi sintofahamu kwa sababu ya kuzingatia vitu kama hivyo. Kama uchezi, mwalimu anabaki na historia yako ile ambayo ulikuwa nayo.
Ulikuwa nayo.
Kwa hiyo anaweza kusema ngoja nimuite kambini nimuone.
Na mwingine akauliza kuhusiana na Kevin John. Hajajumuishwa
Kevin John hajajumuika.
Hajajumuika.
anasema huyu Kinda ambaye tunamtegemea baada ya kina Samatta, yeye ndio atachukua nafasi, hayupo.
Si hatuchelewi.
Kwa kipindi hiki ambacho tunamhitaji, hayupo.
Sisi hatuchelewagi kumkatia mtu tamaa.
Wakiondoka kina Samatta tunaanza kutafuta wachezaji wengine, wakati hawa ambao wakuwatengeneza ndio watu tunawaacha sasa hivi.
Yaani unajua sisi hatuna ule muda wa kumvumilia mtu.
Hatuna project
Kwa sababu kuna kipindi mtu anapita anahitaji watu wa kumsukuma, wa kumshika, akiinuka watu wamuinue.
ya kumshepu
Then akishavuka hapo sasa mnaweza mkaanza kula matunda. Sisi tunataka wewe unasimama mwenyewe. Ikifika wakati kama huwezi kusimama, sisi tunachana wewe, tunatafuta mwingine ambaye anasimama kwa wakati huo. Lakini ukiangalia kama ingekuwa ni baadhi ya nchi nyingine, sio mtu wa kuachwa haraka. Yaani hata kuitwa tu, hata kama haji kucheza, angekuwa tu anaitwa, anakuja, unaangalia huyu anaendeleaje, kwa sababu kule alikuanzia ilikuwa inaonekana kama ni mchezaji ambaye anaweza kuja kuwa mkubwa sana. Lakini pia inawezekana kisaikolojia ndo alikuwa ameathirika pale kwa sababu ya ule ukubwa ambao watu walikuwa
tegemeo kwa watu ya.
Walimpa.
wanamtarajia. Kwa hiyo kawa ni mzigo kwake. Sasa inabidi wawepo watu wamtue huo mzigo na ajihisi kama ana huo mzigo. Lakini kusema tu bana huyu ameshapotea achana naye, kila siku ndo tunamuumiza kabisa.
Ndio kumuua zaidi. Hoja ya hat-trick mimi nilibishana na jamaa kwamba Feisal ana hat-trick.
Katika mchezo gani
Nikamwambia sasa mchezo, akaniambia kweli alicheza peke yake, mbona wengine hawakufunga?
Ana hoja naye pia.
Ni hoja.
Kwamba mbona wengine hawakufunga na mastreka wapo.
Na magoli wamesimama, ndio?
Yaani hata mimi huwa siwezi kudharau mchezaji aliyefunga hata kama kafungaje. Kwa sababu mimi naamini mle uwanjani kuna wachezaji 22.
Hata kwa dochi.
Kwa nini afunge yeye? Kwa hiyo kuna kitu cha ziada alikuwa anafanya mpaka ile nafasi zinamkuta.
Kwa hiyo Didas Kunde asikilizwe, ana hoja.
Ana hoja ya, of course ana hoja. Kwa sababu kama wachezaji walikuwa wengi na yeye kapata nafasi hiyo, of course ana hoja asikilizwe. Kwa hiyo
Kama kuna mtu alikuwa anasema huyu Konkoni mipira inamgonga tu ile mara goli. Sasa anafikaje lile eneo?
hivyo kwa mpira mgonge.
Kwa nini mgonge yeye tu?
Kwani usimgonge mwingine?
Ule muda wa kufuta vumbi kisimbuzi chako ndio huu. Jadi yetu ni ile ile, mechi mbili kwa wiki kupitia kifurushi cha Poa kwa shilingi 10,000 tu kwenye kifurushi cha Kompa. Ijumaa tarehe 1 Luton na West Ham, Jumamosi Chelsea na Nottingham, Manchester.